Mafundi kweli kweli. Utawaambia nini kuhusu mambo ya dive start, stroke, freestyle, backstroke, mambo ya diving? Ni vijana wenye ulemavu wakiwa katika mashindano ya watu wenye ulemavu yaliyoandaliwa na chama cha kuogelea TPSA maalum kwa watu wenye ulemavu katika bwawa la shule ya Shabaan Robert Upanga jijini Dar es Salaam.
Yani kiukweli natamani hapa ndo isiwe mwisho wetu sisi kuogelea. Natamani tufike mbali, maana hatukuwahi kujua kama ipo siku yani tutafikishwa katika hii sehemu au ipo siku ambayo watatokea watu wa kutusaidia sisi. Kwao tunatamani tufikishwe mbali, maana tuna nia ya kuendelezwa, na ikitokea tukiendelezwa ni vizuri pia.
Awali ya kwanza ninawapongeza watoto wote ambao wameshiriki leo katika mashindano ya pili ya kuogelea ya Tanzania Para Swimming Association. Tanzania Para Swimming, maana ya para ni neno ambalo linamaanisha ulemavu. Wale watu waliopooza au walio katika viungo tunawapeleka katika kundi linaloitwa para. Kwa michezo hii imesajiliwa hapa Tanzania muda mrefu kidogo, tunaenda mwaka kama wa 30, lakini kadri tunavyoenda nayo kutokana na hali ya uelewa kwa watu kwamba wenye ulemavu wanaweza kucheza, hii uelewa unaenda taratibu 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 taratibu. Kwa mpaka kufikia hapa kuna watu wametoa jasho la kutosha, fedha ya kutosha, muda wa kutosha katika kuifikisha michezo hii ya watu wenye ulemavu mahala hapa. Kwa hiyo leo hii licha ya kuwa na kipongeza chama cha kuogelea kwa watu wenye ulemavu, lakini mimi personally nawapa tano hawa watoto wenye ulemavu. Wametoka Pugu Sekondari, wengine wametoka Jangwani na wengine wametoka vituo mbalimbali kwenye vilabu vinavyojitegemea. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tunataka jamii yani itupe faraja. Sisi watu wenye ulemavu tumepungukiwa na vitu kwenye maumbile yetu, lakini kutokana na maumbile yetu sio kwamba hatuwezi kufanya kitu kabisa. Kwa hiyo tunaweza kufanya, ndio maana mmeona mambo makubwa haya, makubwa kabisa. Mtu hawezi kuelewa kwamba mtoto mwenye ulemavu anaweza akaogelea asizame majini. Lakini nimpongeze sana Ramadhan Namkoveka, kocha wa Tanzania Para Swimming ambaye pia ndo katibu wa hii association. Ametumia muda mwingi kutoa nguvu yake, fedha yake, muda wake, saa nyingine hata familia yake inamkosa kwa sababu ya michezo.
Kikubwa ni kwamba serikali sasa hivi inajiandaa kutengeneza viwanja vya michezo maeneo ya uwanja wa Taifa. Hilo nafikiri nyinyi waandishi wa habari mnalijua, na mpaka sasa hivi liko katika process. Kwa hiyo bwawa kama la kuogelea litakuwepo kubwa tu tena la kisasa. Nafikiri huo utakuwa ni mchango mkubwa sana kwa serikali katika kuhakikisha kwamba wachezaji wa michezo kama ya kuogelea hawapati shida ya miundombinu ya kujifunzia na kufanyia mashindano. Lakini pia kwa kumalizia tu ni kwamba serikali imekuwa karibu na vyama vyote vya michezo, hiki ni mojawapo, na serikali imekuwa ikitoa support kubwa sana. Hivi tunavyoongea wameshapata eneo huko Kigamboni kwa ajili ya kuweza kutengeneza viwanja vyao. Sasa hii yote serikali inahusika na ni michango ya serikali ambayo imetoka katika kuhakikisha wanapata maeneo na kuyaendeleza yale maeneo. Kwa hiyo nafikiri hapo ni jinsi gani serikali imeingia ama inaingia katika kusaidia vyama vyetu.